Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yawmiddin. Wa ba'd. Mheshimiwa mwenyeji wetu Sheikh wa mkoa wa Kigoma, Sheikh wetu Sheikh Hassan Idi Kiburwa, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saleh Chizenga, Katibu wa Mufti Sheikh Musa Ahmed Juma Ahmed Bukhari, mwenyekiti wa baraza mkoa Kigoma, kadhi wetu wa mkoa huyu ndio kadhi wetu wa mkoa wa Kigoma, mambo ya hukumu zote za kisheria kusaidia Sheikh Kiburwa, yuko chini ya Sheikh Kiburwa. Watu walikuwa wanashindwa kufasiri kadhi yoyote ikiwa ni mkoani au wilayani, anakuwa chini ya Sheikh wa pale, yaani Sheikh wa mkoa anakuwa chini ya Sheikh wa mkoa, kama ni wilaya anakuwa chini ya Sheikh wa wilaya. Lakini kuna haja mfahamu hakimu wenu au jaji wenu, msimamizi wa mambo ya sheria katika Uislamu, katibu wa baraza Mzee Guguo mkoa, shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Kabeke, shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro Shekhe Mlewa Kimwaga, shekhe wa mkoa wa Tabora Shekhe Mavumbi, shekhe wa Katavi Shekhe Kurukuru, katibu wa Singida, shekhe wa wilaya ya Tabora mjini Shekhe Shaban, shekhe wa Karama kule Singida, shekhe wa kule Rukwa, wale wanamwakilisha shekhe wa mkoa Darweshi Hadhir Darweshi, mashekhe wote mliohudhuria, Shekhe Uwesu Awesu, sijui Uwesu iteje Uwesu, Shekhe Zaid, nimemwona Shekhe Zaid, Shekhe wa mkoa wa Singida Shekhe Isa, punguza kusoma la asri, itakuwa kusahau.
Uwesu.
Shekhe wetu wa wilaya Kigoma vijijini, mwenyekiti yule wa wilaya ya Kigoma vijijini, nimeona mwenyekiti wetu
Mwenyekiti
huyo hapa ambaye ni injinia vile vile. Nimesikia Dr. Kazembe naye yupo, ameingia sasa hivi kutoka Mwanza. Hizi zote ni baraka za Kigoma ambazo zile karama zake tunaziona katika safari yetu. Sasa Waislamu, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi leo nimetumia ujanja ili siweze kusema sana, ndio maana hawa wote walikuwa hawana nafasi kulipotoka, nilikuwa nazungumza mwenyewe, lakini hapa nimemnong'oneza ndugu yangu hapa Sheikh Hassan Idi Kiburwa kwamba wape hawa mashekhe nimpumzike leo, wanisemee maneno yangu, na walillahi alhamd, ameanza Sheikh Musa, akaja Sheikh Hassan Kijenga kwa ajili ya kuwakilisha makao makuu, kisha kwa niaba ya mashekhe wa mikoa wote tumempa Sheikh Kabeke amezungumza, ambaye ni mwana wenu, ni mtoto wenu, amezungumza vizuri na wote wamezungumza vizuri. Hayo yote yanafungamana na masuala yetu ya baraza, tukijumlisha na maelezo ya mwenyeji wetu Sheikh Hassan Idi Kiburwa. Mimi ni washukuru wote, hasa watu wa wilaya hii ya Kigoma vijijini, kina baba na kina mama, kwa mapokezi mazuri ya ajabu ambayo tumeyakuta hapa, na niwapongeze pia kwa mapokezi haya, ili Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri. Mungu awatengenezee mambo yetu. Shukuru vile vile wazee wangu.
Kama alivyopokelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka Maka anaingia Madina. Na nimeona staili ya kina mama anapiga madufu, na ndio ile ile ya talaa al-badru alaina min thaniyati alwada. Kwa hiyo nimefurahishwa sana na mapokezi haya, yanaonyesha upendo, mahaba, imani kubwa na kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Iliambiwa kule Dar es Salaam na Sheikh Hassan Kiburu kwamba shekhe, huko kote ulikopita pita, lakini utaona cha mtema kuni Kigoma.
Naam. Sallu ala nabi.
Kaambiwa wewe utaweza kuwapiku watu wapikwa mjini. Shekhe, wewe umeona mwenyewe, kuja nimeona mwenyewe kweli.
Sallu ala nabi.
Pamoja watu wa aina yake, wazee wazuri, wenye mapenzi na wenye moyo wa dini, na wenye kupenda viongozi. Umeona kina mama ambao mapenzi yenu ni makubwa sana kwa viongozi wenu na kwa dini yenu ya Uislamu. Kweli mnastahiki kuombewa Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie mambo yenu yatengenee. Mimi ninasisitiza tu hili la mshikamano na umoja na upendo, tuendelee kujijalia na kuwa na mshikamano mzuri na kuwa na maendeleo yetu haya, tuweze kuwasikiliza viongozi wetu katika mambo ambayo wanafanya. Na msikiti nimeuona na risala nimesikia na kopi nimepewa, tunaondoka nayo. Kwa hiyo na sisi tutashiriki inshallah kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba msikiti unakwisha. Katibu wangu unamsikia, Katibu Shizengo yupo, Katibu Musa yupo na Jumbe Bagwani yupo. Tumeyachukua haya maneno na tutauangalia kwa macho mawili ya mazingatio kupitia shekhe wa mkoa na kupitia shekhe wenu wa wilaya
Inshallah.
Na si hilo tu, kila jambo litakalokuwa linahusiana na Uislamu tutakuwa mnatufahamisha. Basi madrasa pia inatakiwa kutiliwa nguvu vile vile. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tutakifanya ni kwamba tumekuja na ndege, tumekuja haraka haraka, lakini tutaleta misahafu na juzuu.
Takbir.
Kwa hiyo Sheikh Jumbe utafanya kazi ya kusafirisha misahafu na juzuu ije kwa shekhe wa mkoa, shekhe wa mkoa atampa shekhe wa wilaya, shekhe wa wilaya naye ataleta hapa. Inaitwaje?
Kalinzi.
Kalinzi, kwenye msikiti huu. Unaitwa jina gani msikiti huu? Hujapewa jina?
Mlezi.
Eh?
Msikiti wa Ijumaa Mlezi.
Msikiti wa Ijumaa Mlezi. Kalinzi, Kalinzi. Msikiti wa Ijumaa Kalinzi. Basi utafutie jina lolote ile kama jina kama la sahaba hivi.
Upe jina, upe wewe mwenyewe.
Eh?
Tunaomba upe jina.
Itakuwa ni vizuri eh?
Upatie jina.
Wanapenda sana jina la Al-Madinatul Munawwara. Ni Masjidul Madinatul Munawwara. Aliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo utakuwa ni msikiti unaitwa Msikiti wa Madinatul Munawwara. Kiarabu ni Masjidul Madinatul Munawwara. Hapa Kalinzi. Sitaki kusema sana, yaliyozungumzwa mmeyasikia na mmeyaelewa, naomba muyafanyie kazi, lakini muombe inshallah siku nyingine kwa mahaba tulionayo, tunaona hii haiwezi kuwa ziara ya kwanza, tutakuja kupita tena inshallah taala katika siku zijazo za usoni katika eneo hili la Kigoma na maeneo haya, kila itakavyokuwa imepangwa ziara na shekhe hapa, itakuwa lazima sisi tumpendekezee kwamba eneo la Kalinzi usisahau kulitia katika ratiba.
Sallu ala nabi.
Ili tuweze kufika sehemu kama hii. Hapa tunaonyesha nguvu ya Uislamu, tunaonyesha umoja wa Uislamu. Hata watakaoona kupitia vyombo vya habari kwamba tumekuja eneo la Kalinzi Kigoma, watajua kweli Waislamu wapo na Waislamu wana ari na wanapenda dini yao, wanampenda Mungu wao, wanampenda mtume wao, wanampenda mufti wao, wanawapenda viongozi wao, wanampenda shekhe wao wa mkoa, shekhe wao wa wilaya. Watu wataona hivyo nchi nzima, sababu hivi vyombo vya habari vinafika mbali, na haya ni mambo ambayo yanaleta furaha na yananipa mimi fahari kama mufti kuonesha kwamba Waislamu kumbe tupo na tuko wengi na tunasikilizana. Tukisema jambo linakuwa jambo nini.
Kwa hiyo tujenge kusikilizana. Tukisema jamani, tukachukue tofali mji mzima huo, tuondoke tulete tofali moja moja. Tukisema maji, basi kila maji, kila mama analeta maji mara moja. Tukisema jambo lolote, basi ile jambo linatekelezwa mara moja. Ndivyo alivyokuwa Mtume anaishi na masahaba, alikuwa akisema jambo linatekelezwa pale pale. Na mimi nimeona hapa yametekelezwa mambo mengine hata hajaelezwa hapa, lakini yametekelezwa. Haya ni mahaba na mapenzi makubwa niliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atakulipeni. Mimi zawadi yangu kubwa kwa leo nimeombee Mungu. Mwenyezi Mungu awaondoshee kila balaa. Kwa hiyo mtie nia katika nyoyo zenu, kila mmoja kwa haja yake. Na mimi nitanyosha mkono, nitamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ajalie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya sarikh al-mustasrikhin. Amin. Wa ya ghiyas al-mustaghithin. Wa ya mufarrij kurabil makrubin. Qad tara makanana ta'rifu halana wala yakhfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Sahil lana min alkhairi kulla ma nurid wa najjina min ash-sharri kulla ma nakhaf. Bifadlika ya latif ya latif ya latif. Waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir. Ij'alna mahbubina fi qulubi ibadik wa a'izza fi a'yunihim. Ij'alna wujaha fi dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin ya kathira an-nawal wa ya hasan al-fi'al wa ya qa'iman bila zawal wa ya mubdi'an bila mithal. Walakal hamdu wa sharaf wal minna ala kulli hal برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. Labda niulize tu, mwalimu wa madrasa yuko wapi? Una wanafunzi wangapi?
Wanafunzi 205.
Alhamdulillah. Kuna tano kijiji hiki.
Naam.
Alhamdulillah. Jambo zuri sana, jambo zuri sana. Kwa hiyo ulete misafu mingi Sheikh na juzuu nyingi. Waliofika kwa misafu
Katika takriban kama 100 hivi.
100. Basi lete misikiti nani misafu karibu 150. Juzuu chungu mzima zizidi hapa.
Sallu ala nabi.
Ile ni zawadi tutaitoa makao makuu kwa ajili ya hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa kheri. Au Sheikh Musa.
Naam.
Mletee kanzu na juba.
Mashaallah. Mwenye kilema.
Anafanya kazi kubwa, yeye ndio shekhe hapa, ndio anafanya kazi kubwa sana kufundisha watoto. Basi inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe tawfiki sote. Amin. Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam. Zawadi. Hebu mkae kwanza, subiri.
Kaeni kaeni.
Wewe kaeni chini.